Ukifanya hivi chawa, ukifanya sawa ni machawa katika kulinda taifa letu. Na nyinyi ambao sio machawa mpo Ulaya, karibuni basi nyumbani mje muhamasishe. Na vijana wana saluni zimechomwa, watu wana ATM, M-Pesa, mtu amejitafuta zimechomwa, watu wameibiwa vitu, watu wanachoma mali za watu, alafu tunasema ni maandamano, tunalalamika kitu gani? Hii haikubaliki hata kidogo, hii haikubaliki. Shule kuu uta comment sana, tunalinda matumbo, tumeanza kula toka watoto na wewe unakula mpaka leo, na wewe uko hapa ukushiriki kwenye huo ujinga zaidi ya kutuumizia watu wetu. Watu wa kwanza kukamatwa ni watu kama wewe usio na adabu na akili. Kuna vitu vinakwaza sana na wakwaza sana. Niombe tulinde nchi yetu wa Tanzania, vijana wenzangu, tulinde amani yetu, tusikubali hata dakika moja, tusikubali kuchochea vurugu. Wanaotutuma ndo hao. Gelele Simon, ulitokea hapo kwenye hilo tusi ulilotukana, hakuna jipya hapo hapo ulipotukana ndo ulipoletewa. Kwa kuwa na adabu na usidhalilishe watu. Tulinde nchi, tulinde nchi, tupambane. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kulinda nchi hii, na nihakikishie kwamba tutafanikiwa. Mungu wetu ni mwema. Naongelea watu kufa kwenye nini sasa? Wewe mbona hujafa? Flag Junior, wewe mbona hujafa? Maana yake ulitulia nyumbani kwako. Mmetuharibia, mmeumiza watu. Wewe Kelvin, mbona hujafa? Jiulize tu wewe, mbona uko una chat hapa? Mtu yuko nje ya nchi anakwambia andamana, na wewe unaingia barabarani, mnafanya uhalifu. Tulinde amani. Msiogope kukomenti kutetea nchi yenu kisa mtaitwa machawa, wala msijali, msiogope, lindeni nchi yenu. Plant Doctor, huna hoja ambayo ya msingi unazungumza, huna hoja yoyote. Wewe mbona uko hai? Kwa nini? Kwa nini wewe uko hai? Mungu awabariki. Tunawatakia kila laheri. See you then. Tulinde nchi yetu na Mungu ni mwema. Siogope kucomment kulinda nchi yenu. Siogope kusema ukweli kwa yale mnayoyaamini juu ya amani ya nchi yenu. Nchi hii ikiharibika hatuna pa kwenda. Tusikubali kuwa kama Kongo na mataifa mengine. Na wakufanya hii kazi ni vijana wa nchi hii. Na nyinyi rafiki zangu, wafuasi wangu mlioko Instagram, tulinde nchi yetu. Tupambane kulinda amani yetu. Tusikubali kabisa taifa liharibiwe na watu kwa kusema wanaenda kukomboa nchi na kufanya uhalifu wa hali ya juu. Hii haikubaliki.